Nikajua tu mimi nilimkosea nini, yaani imekuwa ghafla.
Ah, sababu ipo bro, hamna mtu ambaye anaacha bila sababu.
Naumia, alafu najiuliza, yani unajua bora huwa unajua tatizo ni nini.
What's up, niko hapa na sister nani?
Hey mama.
Sister Faye, unaweza ukakaa hapa tukapiga story mbili tatu. What's up jamani? Niko hapa na Sister Faye Momo. Faye Momo, kwanza mimi nataka kujua kwanza. Sawa. Wewe shida yako umeniambia kwamba ulikuwa na mpenzi wako, si ndio?
Ndio.
Mpenzi wako akakuacha.
Ndio, ameniacha.
Anaitwa nani?
Zompa.
Anaitwa Zompa.
Ndio.
Woyo ya Zompa. Jina lake nimelipenda, Zompa. Sasa sababu kubwa ya Zompa wewe kukuacha, unahisi ni nini kwanza?
Kiukweli hata sijui sababu ya kuniacha ni nini.
Na Zompa wewe umekaa naye kwa muda gani?
Nina muda naye.
Na muda naye kama kiasi gani?
Kama miezi 5 sasa.
Miezi 5. Mimi najua kwenye miezi 5 lazima kutakuwa kuna ugomvi, kuna maugomvi ugomvi. Shida hasa kubwa yani kwenye hayo unahisi kwa haswa yani katika kitu ambacho mlikuwa mnagombana gombana sana ni
Kiukweli nikwambie kitu, yaani sijawahi kugombana na yule kaka wala hatujawahi kuwa na ugomvi. Imekuwa tu ghafla nipigie simu hatuwasiliani, yaani toka alivyoondoka
Ya, yani mgoja kwanza. Yaani kwamba yeye na wewe hamjawahi kugombana kabisa.
hatukuwa na mapenzi yale ya vita, yani ugomvi ugomvi.
Na mlikutana wapi? Mbona cheka cheka wewe. Wewe tuambie mlikutana wapi?
Mimi na Zompa bana tulikutana kwenye Mr. Right.
Jamani, yeye na Zompa walikutana Mr. Right. So lakini si kuna pictures.
Zipo.
Mshakuwa na picha msha.
Ndio. Ndio, ndio.
Jamani, as you saw, mimi naonyesha picha za yeye akiwa na Zompa na unasema mlikutana Mr. Right mkakaa almost miezi 5. Sasa katika hiyo miezi 5 imekuwaje? Yaani wewe mpaka unasema sasa hapa, yaani uliachwaje yani?
Yaani kwa hivi mimi aliniaga kwamba anasafiri, lakini tokea alivyoondoka hajawahi kunipigia simu. Yaani nikimpigia simu zangu anakata. Yaani sio kwamba yani ni mtu ambaye tuna ugomvi, hapana. Na kitu ambacho kinachonishangaza sijui mpaka leo makosa yangu ni nini. Yaani natamani kokote kama ningemuona, yani nikajua tu mimi nilimkosea nini. Yaani imekuwa ghafla, yani sijui nikueleze vipi.
Okay, yani jamani, Zompa yeye mwacha huyu ni amemwacha pap, si ndio?
Ndio.
Yaani amemwacha ghafla, hajamwambia kitu chochote na hana sababu mpaka sasa hivi muhusika hajui. Kwa hiyo wewe unachoomba sisi tukifanye ni
Yaani mimi natamani kama mnaweza kunikutanisha naye, mnikutanishe naye, kwa sababu kiukweli naumia, alafu najiuliza, yani unajua bora huwa unajua tatizo ni nini au sababu ni nini. Imagine mtu hujawahi kugombana naye, hujawahi kutamkiana naye maneno mabaya, mlikuwa mnapendana sana, afu ghafla tu mtu yani mawasiliano simu zako anakata, yani
Yeah. Kwa hiyo nataka kuniambia ukimpigia simu, ukimtafuta kwenye Instagram yake anapost bado?
anaposti, yani
Huyu Zompa.
anaposti na hata ukicomment hajibu.
Kwa hiyo maana yake kwani toka kwanza amekuacha mpaka sasa hizi pana muda gani? Toka amekuacha.
Miezi 3.
Maana yake mlikaa miezi 5 afu mpaka sasa hizi ni miezi 3, yani hajasema chochote kama amerudi alipoenda wala nini.
Ndiyo.
Okay.
Na anani blue tick.
Maana yake hajakublock ila anakublock.
Anani blue tick ndio.
Sisi tunachotaka kukifanya tujue sababu kwamba bana Faye Momo kwa nini Zompa amemwacha? Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho sisi tunataka tukijue. Okay. Jamani, so ubinti hapa kanigia namba ya Zompa, mimi nampigia Zompa tumsikie. Atupe tu sababu, tunataka tujue.
Oh,
Yes, hello.
unakuwaje baba?
Safi, habari?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida, naongea na Zompa.
Yeah, Zompa.
Yeah, basi unaongea hapa na Mr. Uky.
Yeah.
Kuna situation nilikuwa nayo hapa.
Ah,
Unamfahamu binti anaitwa Feimomo?
ni Momo.
Yeah.
Yeah, napata fresh.
Unamfahamu. Sasa Feimomo alikuja kwangu akasema kwamba yani wewe umedate naye ndani ya miezi 5, lakini ghafla ukamwacha bila ya kumwambia chochote. Ni swala la ukweli hilo?
Ah, ni kweli, lakini sasa kuna vipengele hapo, yaani hamna mtu ambaye anaweza kaelewa, kuna vipengele hapo.
Sasa kitu ambacho tulikuwa tunaomba, yani mimi hapa nakuomba kama mimi kama mwanaume mwenzako, yeye alichokiomba anataka kujua tu, yani ajui sababu ya wewe kumwacha, yani kwa sababu anasema hujamwambia chochote.
Ah, sababu ipo bro, hamna mtu ambaye anaacha bila sababu. Chansoma.
Kwa sababu ipo.
Ya, mimi naamini hata mwenyewe mwanaume mwanangu hivi harakati ushapitia, umeona mahusiano ushapitia kibao. Kwa hiyo unajua ni mtu anaweza kaachwa.
Ya kweli. Kweli. Okay. Sasa kwa hiyo sababu ilikuwa ni nini?
Ah, sababu ipo. Sasa mimi siwezi kuzungumza hiyo sababu kwa simu. Chansoma, yaani siwezi nikakaa nikaanza kuelezea kama nitakuwa vipi.
Aha.
Lakini sababu ipo.
Basi sikiliza, mimi nakuomba wewe ufanye meeting na mimi, yani mimi nionane na wewe. Sawa? Alafu then tulizungumze hilo vizuri.
Unaona na wewe au na yeye huyo.
Kama hutojali, kama hutojali na yeye akiwepo. Basi tu yani kwa sababu yeye bado ana hold, haelewi shida ni nini. Kwa hiyo ni kama tukikaa wote tukasema tulizungumze hili, at least kila mtu akajua anaenda na za kwake, kwa sababu still anakutafuta kama hivi.
Sababu ipo, wewe kama anataka kujua sababu nini atajua.
Okay, basi mimi nakuomba tuonane kama kesho utakuwa na muda.
Poa, haina noma, nitakapokuwa na time nitamcheki.
Haya, sawa, asante.
Poa poa.
Umemsikia mwenyewe Zompa, si ndio? Kwamba sababu ipo na yeye anasema wewe ndo unaonekana ulizingua. Wewe sasa hujaifikiria kwamba umezingua wapi?
Hapana.
Kabisa.
Sijai hata kufikiria. Kwanza hata the way anavyoongea yani unaona kama mtu ana hasira na mimi.
Ya,
Maki anasema naonana na wewe au naonana na huyo.
hiyo ipo. Sasa kama anafeel wewe ulizingua, wewe jaribu kufikiria. Wewe ukijaribu kufikiria unahisi kwamba ni sehemu gani unakosea. Kwani ulikuwa unakaa naye? Ulikuwa unakaa naye kabisa?
Ndio.
Ni kwako?
Eh, alikuwa anakaa kwangu.
Hiyo mbona kama ina changamoto? Maana yake kumbe alikuwa anakaa kwako.
Lakini pia naye alikuwa na kwake. Kwa hiyo alikuwa anakuja tu tunakaa muda. Kijisikia kwenda kwake, ila mara nyingi alikuwa anakaa nyumbani kwangu.
Hujaifikiria kwenda kwake?
Nishawahi kwenda sana tu.
Nini ulichokikuta baada ya kwenda kwake?
Sijai kuona tofauti yoyote. Yaani hivi ninavyokuambia, yani sielewi. Yaani kama kapitiwa na upepo.
Like serious jamani, mimi ninachokitaka kwenye next episode tukutane na huyu Zompa, kwa sababu mwenyewe karidhia kwamba atakuja atasema haswa kilichotokea, kwa nini kamwacha Feimomo bila ya kumwambia chochote. Usisahau kusubscribe ili tukutane kwenye next episode. Like and comment.